The name of the Lord. God is good. And all the times. That is his nature. Na bado Bwana asifiwe. Naendelea na kutenda, hiyo ametenda ni kionjo. Bwana asifiwe. Na ndio wana wa Bwana, tuendeleeni na kujiachilia kwake, tuendeleeni na kusurrender kwake, sababu tumeona asubuhi ya leo ya kwamba ule ambaye amesurrender kwake, yule ambaye wametembea naye, yeye ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Tumemuona katika maisha yake. Bwana asifiwe. Mtumishi wake, Bwana asifiwe, ya kwamba amekuja na amempigania na amemtendea na ameendelea na kumpanulia mipaka. Amen. Bwana asifiwe. Na it didn't matter how long it took. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tusiwekange time limit kwa Mungu. Amen. Kwa sababu sisi ndio hufanya kumwekea time limit. Unaona kana kwamba miaka imeenda. Umesikia tukiambiwa hapa how many years? How many years? 20. Amen. Na alingoja na mwishowe Bwana akawa wa kumtendea. Amen. Na sio hiyo 20 years ati kulikuwa kutamu, kulikuwa kuchungu. Amen. But he waited. Amen. Bwana asifiwe. Wengine tunakaa mwezi moja tunasema huyo si Mungu. Au ile kai. Amen. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. He knows the time. Anajua wakati, anajua wasaa, wakati ambapo anakuja kututendea. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wana wa Bwana, tukiendelea na kujikumbusha na kujua na kukubaliana na matendo ya Mungu, wacheni ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni ndani ya mioyo yetu nasi tukae kama vile Bwana anataka tukae. You know the danger is, mara nyingi tunatembea kulingana na what we think and what we feel we should. But tukimwacha Bwana ni mengi na makubwa tumeona anaendelea na kutenda. Amen. Kwa hivyo nasi pia let us play our part. Bwana asifiwe. Wacha nasi tuchukue nafasi ya kutenda kama vile inamfurahisha yeye. Tuchukue nafasi kusimama kama vile yeye akikutazama anaona uaminifu. Tumeangalia Jacob, tumeona he was faithful. Amen. In his part he worked. Tumeambiwa usiku mpaka usingizi ashausahau kuna usingizi. Mchana anaungua. Why? He stood firm. He was faithful. Naye alipata matunda mwishowe. Alipata fruits of his work. Amen. So as we continue na hii safari ya Bwana ambaye yeye ametuahidia, ambaye yeye anahitaji tutende, tuwe tukikumbuka mara nyingi, tuwe tukijikumbusha mara nyingi. I keep on waiting for the day tutakuanga na laini ya testimony hapa. Si testimony ya mambo mengine, ni matendo yale Bwana atakuwa ametenda nasi huko nje. Amen. Matendo atakuwa ametenda kupitia sisi huko nje. Kuna njaa, kuna kukauka iko nje ya mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Na yeye Bwana anangoja sisi tuwe tukisimama katika pengo lile anahitaji kutupata ili yeye aitwe Mungu kwa maisha yetu. Nimesikia dada moja akisema hapa matendo ya Bwana ambaye alitenda wakati alidecree kwa huyo mmoja ambaye alikuja kwake na shida. Bwana asifiwe. This is what God is waiting from us. Ndio anangoja kutoka kwetu na miongoni mwetu. Nasi tuko busy tukingoja kile atatupatia, na yeye kila kitu ashatupatia. Amen. Alisema anajua mambo ambayo anatutakia. The thoughts he has for us is for an expected end. Mambo ya mwisho mwishowe ni mambo makubwa na mazuri ambaye wewe mafikira yake imekufikiria wewe. Amen. So si wewe ujing'ang'anizie, but we have our part to play. Hili neno tumeshare mara nyingi, but the Lord is ni kama nasikia nikihimizwa tena turudie. We've read it again and again. Let us go to Ephesians 4. We start hapo tu 21. Huu utaenda kusoma peke yako ukiwa nyumbani. But let us go to Ephesians 4. We start hapo 21. If you're ready, read for us. Whoever is ready.
Let's start from verse 21. Waefeso 4.
Mũngĩkorwo ti-itherũ nĩmũiguĩte mũgambo wake na mũkarutwo ũhoro mwĩ thĩinĩ wake, o ũhoro wa ma ũrĩa wĩ na Jesũ. Ha ũhoro wa mĩthiĩre yanyu ya mbere-rĩ, ĩyaũrai mũndũ ũrĩa wa tene, ũrĩa ũthũkĩte nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra merirĩria ma ũheenania, na mwerũhio maroho o na meciria manyu, na mwĩhumbe mũndũ ũrĩa mwerũ, o ũrĩa wombirwo ahaanaine na Ngai ena ũthingu na ũtheru ũrĩa umanĩte na ũhoro wa ma.
Bwana asifiwe. Hallelujah. So ikiwa
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye.
if so be that you have heard him. Amen. Mumefundishwa na mkasikia katika nani? Katika yeye. Amen.
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye.
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye. Tunafundishwa day in, day out. Ephesians 4:21. Tunafundishwa day in, day out. Tunahubiriwa day in, day out. Siku hizi mahubiri iko kwa redio, iko kwa TV, iko everywhere. Kwa soko, kwa basi, name it. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye. So if we've heard him, na tuwe careful tukisikiza, because sometimes hata kama mahubiri ni mengi, tuwasikiza mengi ambaye hata sio vile yeye amesema. Amen. Bwana asifiwe. Na that is why sometimes we emphasize, heri hata usomewe Biblia ama uambie mtoto hata kama wewe hujui kusoma akusomee, na umwambie Bwana akupe ile tafsiri uelewe kile anasema. Bwana asifiwe. Amen. Mwambie Bwana nataka unitafsirie nielewe exactly what you're telling me. Lakini anasema ikiwa mlimsikia, if so be that you have heard him and have been taught by him. Umemaliza hiyo?
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Kristo Yesu.
Katika yeye, as the truth is in Jesus. Amen. Kama kweli ilivyo katika
Yesu.
yeye Yesu. Amen. Kama kweli ilivyo katika Yesu. Kwa hiyo ni vema na ni muhimu ushike mahubiri na ushike hiyo ukweli ambaye iko katika Yesu. Amen. If so you've known, if you've heard it, na umeshika mafundisho ambayo ni katika Yesu. The truth is in Jesus. As the truth is in Jesus. Not the truth ambayo iko ndani ya mtu. Not the truth ambayo mtu mwingine ametengeza. It's sad because yes, sisi hutengeneza mengi. Sisi hudhania mengi na tunajaribu kupeana mengi, which sometimes ain't the truth. Amen. Bwana asifiwe. Na katika tafsiri nyingi tunapindua tafsiri na kuwa ni jambo lingine. But ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Amen. Kama kweli ilivyo katika Yesu, si katika jambo lingine, si katika mtu mwingine, si katika mambo mengine ambayo tumeambiwa hapa asubuhi. Bwana asifiwe. Kuna mafundisho aina mingi, lakini ikiwa tumefundishwa hayo mafundisho ambayo yako katika Kristo, tunaendelea na kuambiwa nini? 22.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika na kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Bwana asifiwe. Tuvue, tuyaore, tuweke chini. Amen. So homework ni yako. And you know, hii hakuna mtu anaweza akakufanyia. Amen. Hata mtoto wako huwezi, kama wale tulikuwa nao hapa asubuhi. Haleluya. Wewe mzazi ambao Akaja, huwezi mvulia yeye, yeye atachukua jukumu ya kuvua. I keep on saying, mwenye kutulinda hapa katika worship, ambaye ndiye alikuwa anahubiria watoto hapa, the youth hapa, yeye aliokoka akiwa form 2. Yeye alikuwa anatukuja yeye anatuchunga sisi. Yeye kipawa ilifunguka ndani yake hata before mimi by far. Hallelujah. Form 2. Na mimi ndio nilishika mkono tuende kanisa. Bwana asifiwe. But because yeye aliingiana na Bwana, I didn't come in between me and her and her God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Alianza kuelewa kutembea na Mungu. Wote tulikuwa wote kanisani, but naongea kuhusu yeye kipawa ikifunguka. That's my point. Ya kwamba I did not come in anywhere. Haikuwa mimi, hakuna mahali mimi niliingilia yeye kuanza kutumua na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. As much as she was form 2. Bwana asifiwe. Hallelujah. So anasema tuvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Ule mwenendo ulikuweko wa kwanza, wewe uweke chini. Ni jukumu ni yako uvue. Put it down. Amen. Bwana asifiwe. Jacob tunaona alipoongea na Mungu wake, immediately hakujua, but things went on happening in his life. Aliambia Mungu aje, nimeenda. Bwana asifiwe. I don't think he was a very young man. I mean an old man. Amen. Na akasema kama ni hivyo na mimi ninaenda. Now if you take care of me and come back, you shall be my God. Amen. Wala hapo hapakuwa na dadi, hapakuwa na mami. Na hata leo hakuna mtu ako supposed kuwa pale between wewe na Mungu wako. Anakuambia vua kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani, kimondo kiureke kihere. Bwana asifiwe. Wache hicho kimtu kiondoke. Kuna kimutu ambaye kimekataza na uishi kikataza wengi sisi kutembea na Bwana. Kuna mtu huwa na tabia ambazo atashindwa na kuacha. But let me tell you, if you want, unaweza wacha. Amen. You have the willpower in you. Lakini ni kukataa, huo umekataa na hiyo tabia. Una misbehave, tabia mbaya zinaoza, zinanuka, and you know what you're doing. Na huko church tu unatufurahia, unakuja tuko pamoja. Hallelujah. Even katikati yetu tu tutabia hapa. And you know what you're doing. Hallelujah. And you still want God to walk with you? You think he's not seeing you because sisi hatukuoni? Ole wako. Amen. Anatuambia mvue kwa habari za mienendo ya kwanza, utu wa zamani. Huyo mtu ambaye alikuweko kabla ujuane na Bwana. Huyo mtu ambaye alikuwa akimisbehave kabla uokoke, tunaambiwa tumweke chini. Amina. Unaoharibika kwa kufuata tamaa zenye kudanganya, according to the deceitful lust. Tamaa. Kuna tamaa ya mili, kuna tamaa ya vitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaambiwa hicho kimutu gekue. Haleluya. And you do not have a choice. Don't cheat me. Ya kwamba utamisbehave tu na uchekecheke umisbehave tu and you think you're still walking with God. Bwana asifiwe. Haleluya. Anataka tuvue. Kama kweli umesikia mafunzo yake Kristo na umeishika, jukumu ni yako kuacha kimtu. It's not him who's going to come akuondolee. Tigakuwa Mwathani njehereria mehia, arakwehereria nĩũregete na mehia macio. Wewe umeita ta nguo na ukae namo. You is still going to behave the way you want. Watanidu? Sisi hatutakudu. Mwenzako hapa hakuna kitu atakudu, lakini kumbuka, anangoja wewe ujivue hikyo kitu. Mienendo ya kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzitafuta, kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Bwana asifiwe. Deceitful lusts. What is 23 telling us?
Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Tufanywe nini?
Wapya.
Tufanywe nini? So you don't have a choice. For you to walk with God, lazima ukubali ufanywe mpya. Bwana asifiwe. Lazima ukubali kwa kukatana na kitu cha zamani.
Haleluya. Hakuna wakati ambapo mtu ajui kile anafanya. It's not by accident. Bwana asifiwe. It doesn't happen by mistake. You know what you're doing. Bwana asifiwe. Unaelewa exactly ukidanganya, ukienda tabia zingine na huko chini ya mae na huko wife akuoni, husband akuoni. Hallelujah. You know exactly what you're doing. Bwana asifiwe. You took a step na ukafikiria na ukajua ninaenda kufanya, si ndio? Hallelujah. So if you're not you, na kama uko unafikiria, mbona uangalie kama unaonwa? Hallelujah. Mbona uchungue na uangalie? Mbona ufichafiche? Hata kasimu ukienda kuchukua, mbona uende na huko kwa giza? If you didn't know what you're doing. Mtanipenda leo. Because that's what the Lord wants. Amen. You know exactly what you're doing. But Bwana anasema hivi. But number 23.
Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu,
Bwana asifiwe. So anasema tuweke kile kimutu kizee cha zamani kibaya hicho chenye hizo maneno chini. We put off concerning the former conversation, the old man which was corrupt according to the deceitful lust. Tufanye nini? Wapya katika roho ya nia yetu. And be renewed in the spirit of your mind. In the spirit of where? In the spirit of where? So it is your mind. Whatever unaenda kufanya, kwanza huwa inatengezeka kwa akili, si ndio? Na unakubaliana nayo kwa akili. Na unasema let me do this. Na niguo ndathi gwĩka. Bwana asifiwe. It's all cooked in your mind. So anasema tuwe renewed in the spirit of our minds. So katika Kiswahili anasema nini? Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenyu. Kwa hivyo nia zetu zina roho. Haleluya. Kwa hivyo nia zetu zina roho. Na Gĩkũyũ wapi?
Na mwerũhio maroho ona meciria manyu.
Twerũhĩrio kĩ?
Maroho ona meciria manyu.
Maroho na meciria maitũ. No na Gĩthũngũ na Gĩthweri iratuonia atĩ meciria maitũ mena roho waguo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio inatakiwa tu renew, tufanywe wapya, twerũhĩrio. Tuwe renewed in the spirit of your mind. Inside there, uwe renewed na huko. Mtu wako wa ndani awe mpya. Amen. And then tunakuwa nini 24?
mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Tukavae nini? And that you put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. In righteousness and true holiness. Si holiness ya uongo, si utakatifu wa uongo. Mkafanya nini?
Mkavae utu mpya
Mkavae utu mpya
ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika utakatifu wa kweli.
katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana asifiwe. Tuvae, tukubali. So it is either you agree or refuse. So ni vema kupiga magoti na kumwambia Bwana, oh Lord, kitu cha zamani nimekikataa na mahali nimeshindwa, Jehova niwezeshe. He knows you. Bwana asifiwe. He knows your deep down weaknesses. Anajua. Mwambie hii weakness ambayo iko ndani yangu, Baba niondolee. He will do it very fast. Bwana asifiwe. Because anaona willingness yako kutoka ndani, kutoka kwa fikira zako. Ameona kweli hakika uko willing kuachana na ule kitu cha zamani na kutembea katika huyu mtu mpya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because anasema put on the new man. The new man which after God is created in. After God is created in. Kwa hivyo huyu mtu mpya ambaye sisi tumevalishwa wale ambao tumeokoka, is created in righteousness, utakatifu ama haki.
Bwana asifiwe. Haki na utakatifu. Righteousness and true holiness. True holiness. Bwana asifiwe. Si utakatifu fake. Si utakatifu wa ya church. Si utakatifu tukiwangu atanero. Si utakatifu dada na ndugu wakiwa karibu. Si utakatifu nikionwa na wale ambao tunaendaga church na wao. Amen. True. Ya kwamba hata ukiwa mahali unanuka utakatifu. Watu hata wanakuogopa. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu hata wanakataa, acha usikunywe, huyu ameokoka. Msifanye hii, huyo reke athiĩ. Haleluya. Na ni kweli wao hufanya hivyo. Wachana na hiyo, huyu ameokoka. Na wataenda kuitisha soda. Amen. Bwana asifiwe. Hata watakuwa wakiulizana utawawacha saa ngapi ndio wakunywe kile wamezoea. Bwana asifiwe. Because you have contagious righteousness. Hawawezi na wanaogopa na unawachoma. Lakini ole wetu, because some of us instead ya sisi tuwachome, wao ndio wanatuchomanga na wanatuingiza katika boti yao na tunaingiaga very fast. Amen. Bwana asifiwe. Because mind yetu ishakataa kuwa renewed. Tushakataa kuvaa huyo mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu. We have refused. And this is what he wants us to do. Hallelujah. So that yeye na yeye aringe nasi. Hakuringa nayo. Hallelujah. Tukuona saa hizi alitembea na Jacob. Na imagine anakuta adui usiku, we. Jaribu kuguza hapo kama. Enda na usijaribu kumwambia neno itamuumiza roho. Good or bad. Mwamu maludha. Ngai Mungu alijua kuna hata miungu yake ataenda kuitisha. So fine. Kama ni miungu alielewa, hata kama ni miungu napata, achana na mtumishi wangu. Sijaribu kumuongelesha vibaya ama vizuri. Enda umenyenyekea. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Surely ni siku gani? Ni siku gani tutakubalisha Mungu aringe nasi? Ni siku gani tutakubalisha Mungu aingie na akanye adui? Because surely there is no way God is going to fight for you na bado umeshakataa kujivika ule mtu mpya. Unaenda kupokea kitu ama unaenda kubarikiwa, ushaharibu because wewe mwenyewe umeshakataa kukaa kama vile Bwana anataka. How long, children of God? Bwana asifiwe. How long? Because he's saying, put ye on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Tukiangalia hapo chini inaendelea na kutuambia amri za maisha mapya, yaani maisha mapya, nini utaweka chini, nini utawachilia, nini hautafanya. Inaendelea tu ikituambia hivyo. Bwana asifiwe. If we continue downwards katika Waefeso 4, it keeps on telling us nini utawacha, nini utawachilia, nini hauko supposed kubeba. Bwana asifiwe. Hallelujah. But wana wa Bwana, kwa nini niulize swali? Kwa nini utembee na kuachiliwa na Mungu whereby you know? Mimi nimehubiriwa, nimesikia huyu Mungu. Huyu Mungu ameniagizia haya. Huyu Mungu amesema haya. Huyu Mungu amenipromise haya. Haya Baba alisema alifanya. Kwa nini unataka kuwa unaipitia uchungu na unasema Bwana hatendi? Bwana asifiwe. Hallelujah. Why? If you look again at Colossians, let's go up to Colossians. Kolosai 3. Kolosai 3. If you start at 3 verse 6, inatuambia nini? Sitaki tuende sana. Or we start from verse 3. Let's start from 3.
Nĩ ũndũ nĩmwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo, o we ũrĩ muoyo witũ, akonanio, hĩndĩ ĩyo o na inyuĩ nĩmũkonanio hamwe nake mwĩ na riri. Nĩ ũndũ ũcio Ruagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici atĩrĩ, ũmaraya, na meciria mathũku, na thuti njũru, na kwĩrirĩria maũndũ moru, na gũcumĩkĩra, na kwĩnya ũndũ ũmwe, na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya.
Bwana asifiwe.
Maũndũ macio-rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremi.
Soma.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Tumefanya nini?
Mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Because tumefanya nini? Umeanzia wapi? 3. Because you are dead and your life is what? Hidden with Christ in God. Dead. Your life is hidden in Christ, in Christ God. Dead. But are you really dead? Hallelujah. Hicho kimutu kia zamani kimekufa. Bwana asifiwe. Umekiweka chini. Because neno inasema nini? Ati for you are dead and your life is hidden with Christ in God. Are you hidden with Christ in God? Because as long as haujakubali kufa na ufufuke na Kristo, ufichwe na Kristo, then everything that comes your way itakumaliza. Bwana asifiwe. For sure it will. Because haujafichwa, hauko ndani yake. So kile kimwili kimutu cha zamani, as long as kiko, hakuna uficho iko kwako. Hakuna kufichwa, umefichwa. Wewe uko wazi. Shetani akitaka anagusa. Haleluya. Akikutafuta anakupata. Kile kimetupwa kwa maisha yako anakuja anakupata tu. Bwana asifiwe. Haleluya. So hii si jambo kubwa, si effort kubwa. Kile Baba anataka ni tuachilie hayo ya zamani. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the name of the Lord. Hebu soma.
Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Bwana asifiwe. So that when Kristo atakavyofunuliwa, when Christ who is our life shall appear. Yesu ni uhai wako. Kimutu kimekufa ukaingiana na Yesu, ama bado unaishi ukiwa ule mtu wa zamani? Unajua it's a bit tricky, lakini ni rahisi sana. Because as long as mafikira yako imekubali kuingiana na hili jambo ambao Baba alitayarisha, it is very easy kujipata umeshaingiana na uhai wa Kristo na unatembea ndani ya Kristo. And that's why it is very easy. As long as umeingiana na Kristo, hata kuwekelea mtu mkono na kumwambia pona, anapona. Hata mapepo kuja na ikikupata inaanza kuika na inaondoka. Hello. It is that easy. It's got nothing. Ati wewe ufikirie, ati huyu amemwagiliwa mafuta, ati huyu ako anointed sana. Amen. It is just kimutu kia zamani kimekufa. Yesu amekuja, umefufuliwa upya, unatembea na Yesu akiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yake. Amen. It is that easy. Na zitakuwa zikikuona kama vile zilikuwa zinaona Kristo, zinauliza umekuja kutumaliza kwa nini na wakati wetu hujafika? Bwana asifiwe. Hallelujah. But where are we? Tuko so busy. Because when Christ, who is our life, shall appear, then shall you also appear with him in glory. So wana wa Mungu, Yesu anataka tuingiane na yeye kabisa. Anataka tutembee hii dunia tukiwa yeye ndani yetu na sisi ndani yake. Ati ukitembea kila mahali, ako pale mahali. Ukiingia mahali umeingia, hata kama pamejaa mapepo hapa, zinadai hapa zinakuwa za kuika zikienenda. Why? They are seeing Christ, not you. Amen. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord.
Tunaendelea na kuambiwa nini?
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi.
Vifisheni nini?
Viungo vyenu vilivyo katika nchi.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mortify, vivishe viungo vyetu. Na viungo ndio vinakataza. Tunapenda starehe, tunapenda hii, kile kinaenjoyisha hivi mimi, kile everything. And that's what anatuambia tuvishe,
Vifisheni
tuvifisheni vife. Amen. Viungo vyenu vilivyo katika nini? Nchi. Endelea.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani. Mnasema Laban alikuwa na sanamu. Hebu imagine. Hello. Tumeambiwa alikimbilia sanamu zake. Sasa hebu ona, as long as hujavifisha hivyo vitu ambavyo tumeambiwa saa hii, wewe uko katika ibada ya sanamu. Ndio imesema, mortify therefore your members which are upon the earth, fornication, uncleanness, inordinate affection, evil, haya, which is idolatry. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndio ibada ya nini?
Sanamu.
Ya sanamu. So all this while ambao unatembea hii duniani, haujafisha mwili ule wa zamani, haujajivika the new man ambaye yuko katika Yesu. Baba akikuangalia na kuona uko katika ibada ya nini? Uko katika ibada ya nini? Unasema umeokoka. Wacha kusema ninafundishagwa, ninaonaga maono, Hebu nikuulize, wafalme wa Babiloni hawakuona maono? Si waliona? Na wakauliza hiyo inamaanisha nini? Wakatumana watumishi wa Mungu wakuja wawatafsirie. Si they saw? Hawakuwa wanatembea na Mungu, lakini waliona maono, si ndio? So wachana kuringa ati naonaga mimi nafundishagwa, maisha yangu inaonaga. Kwa hivyo umeokoka. Hey, kufisha kibudu kia zamani. Nigekue. Kemoto nigekue. In the name of Jesus. Bwana asifiwe. Tuache kushinda tumehembelia yale mambo ambayo Bwana hataki. Wacha hii mwaka tuwe na moto wa Roho hapa ambaye hauzimiki na hautazimwa na kitu. Amen. Bwana asifiwe. Tukiingia hapa inakuanga ni fire. I walked in a church where there was full of fire. Na niliwaambia mara nyingi, tulikuwa kutana tao City Center. Imagine madada mmekutana City Center. Mpaka watu wanawaangalia wanaondokea. Mnaenda kusalimiana badala ya uongee mnaanza kutungatana tao. Laini imeshuka sente. Juu kila mtu akitembea yuko laina. Kimungu amekufisha. Anatembea akiwa ndani yake Bwana, yuko hai ndani ya Bwana, ndani ya Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Wacha iwe hivyo, tukiingia hapa ndani ya hii kanisa inakuanga ni fire ambayo haiwezi zimika. Tuherie kimundu gikuru. Amen. Bwana asifiwe. Because inaambiwa nini? Mortify yourself. Tuvivishe hivyo. Number 6 tunaambiwa nini?
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Imagine hayo mambo inafanya uwe na ghadhabu ya Mungu iwe kwa maisha yako. Na unasemanga naona. Why? There are some things ambazo mambo haitimiziki, mambo mengine haiendelei. Uko na ghadhabu ya Mungu na unasema tu umeokoka, sijui Mungu anataka. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Na nini ingine?
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo.
Bwana asifiwe. Katika hayo nyinyi nanyi, in which ye also walked sometime when you lived in them. So let us drop them. Amen. Wacha hicho kimutu cha zamani udrop. Hayo mambo ya zamani drop. Wacha hata kuokota tabia na huko nje, because unaona like everybody is comfortable. Let us put on the new man. Amen. Bwana anataka tujivike mtu mpya. Bwana asifiwe. Hallelujah. 8, tunaendelea na kuambiwa nini?
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote:
Tuweke mbali nini? Hayo yote, yes.
hasira na ghadhabu
Hasira, marakara,
na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
uovu, matukano, matusi, mambo mbaya mbaya vinywani vyetu. Tuendelee.
Msiambiane uongo,
Wacha uongo.
kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
Halo. Kwa kuwa tumekuwa nini? Mtu wa nini?
Utu wa kale,
Kwa hivyo hayo yote tunaona tuendelee tukiyaacha. Bwana asifiwe. Hayo you know, once umeshaingiana na Bwana, do you know hata ukienda kufanya makosa ama ukienda kufanya mambo ambayo haifurahishi Bwana, mtu huwa anajua. Bwana asifiwe. Na mtu huwa ana feel guilty. So it's not by accident that you do it. Bwana asifiwe. Hata mtu hujiuliza, ninakosea ama sikosei? Hapa Mungu ananionaje? Amen. So, somehow you feel guilty. Bwana asifiwe. So that ye have put off the old man with his deeds and have put on what? Number 10.
mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Tuvae mtu mpya. Oh, hallelujah. Thoma na Gikuyu hau number 10. Eh?
Nasoma hata 8.
Okay, 8, basi 8 soma mpaka 10.
Nianze na 8.
Anza tu.
Na rĩu kĩeheriei maya mothe o namo marakara na mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua.
Eh? Eh. Marakara, mang'ũrĩka, muku, kurumana. Na nĩguo njuga ndĩ mũkari niĩ mũndũ ndangĩnjĩra ũguo. Unajua kuna mtu husema hivyo. Mimi mtu hawezi niambia hivyo. Si ndio? Hebu tuongeeni tu ukweli, si ndio? Si wewe ni mkali na huwezi ambiwa. Haleluya. Tumeambiwa hizo zote tuweke chini. Tuthie na mbere.
Tigagai kũheenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩmwĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene o na ciĩko ciake,
Akorwo nĩ wĩyaũrĩte, that is yes.
na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ, ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire.
Nĩwaigua? Thoma rĩngĩ 10.
Na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ,
Twĩhumbe mũndũ ũngĩ mwerũ.
ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo,
Nĩwaigua athiĩ akĩerũhagio? Athiĩ akĩerũhagio. O nginya agĩe na kĩ? Wa ũrĩkũ?
agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire.
Taigua, agakĩgĩa na akagĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Simple. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ kũrĩ kũrutwo gwĩ kĩmũndũ. Unaenda ũkĩerũhagio, ũkĩheagwo ũũgĩ, mpaka unapata sasa unaelewa mambo kama ya ule ambaye kwa imagine mpaka mtu anashindangwa athomeire kũ. Danieli nĩaragia akanara na mũraika. Ndiraigua. Danieli nĩaragia akanara na mũraika.
Mũthamaki akiuga andũ othe mamũhe gĩtĩo. Mũthomi kĩroho nĩakĩrĩte athomi aingĩ makũmi ma ngiri cia thĩ ĩno.
Taina rĩngĩ.
Danieli nĩaragia
Akanana na mũraika.
igũrũ, mũthamaki akiuga andũ othe.
Mamũhe gĩtĩo. Mũthomi kĩroho nĩakĩrĩte athomi aingĩ makũmi ma ngiri cia we. Akĩrĩte athomi makiri ma ngiri cia thĩ ĩno. Nginya mũthamaki akĩũria mathiĩ atĩ Danieli ekĩte atĩa? Danieli athomagĩra kũ? Haleluya. Daniel anaongea mpaka mfalme anashtuka, anauliza, what? Alienda uni gani? Alienda shule gani? Alisomea wapi huyu? Tunaambiwa nini na Kiswahili? Soma hapo. 10.
Mkivaa utu mpya
Tuvae utu mpya
unaofanywa upya,
unayefanywa upya. Listen. Uvae utu mpya. Si tumeambiwa tujivue ule mtu wa zamani. Keimothe ke mundu gikuru. Sasa tuvae mtu mpya ambaye anafanya nini?
unaofanywa upya
Unasikia? Unafanywa mtu mpya, si ule alikuwa zamani, si hekima ile ulikuwa nayo zamani, si kile ulikuwa unajua zamani, si yale ulikuwa umesikia, si yale yako duniani. Unafanywa mtu mpya ambaye nini?
Upate ufahamu
Mtu mpya ambaye anapata ufahamu.
sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Haleluya! Sawa sawa na profesa wa university. Sawa sawa na ule ako na madoctorate. Sawa sawa, haleluya. Unapewa, we, hebu soma vizuri tena.
Mkivaa utu mpya
Ukivaa utu mpya,
unaofanywa upya,
kwanza umeondoa hizo matabia mbaya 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 zinanuka. Amen? Hizo mavitu mbaya mbaya mbaya. Karate, fornication, modharia, make. Hiyo lazima uweke chini. Whether you like it or not. Lazima uwe mtu mpya. And this has to come from here. Willingly. Kwa no kinya wĩtĩkĩre. From here. Hutafosiwa. You see, he's not, hasemi kwa sababu uliokoka sasa wewe umevaa automatically. Hallelujah. Lazima kimtu kile kia zamani kiangushwe chote chini pa. Ukirudi uvae mtu mpya ambaye nini?
ukivaa utu mpya unaofanywa upya,
Mtu mpya.
utu mpya unaofanywa upya,
Mtu mpya unayefanywa upya. Then who and have put on a new man, who put on, uvae. Sema kuvaa. Bwana asifiwe. Sema kuvaa. Amen. Kwa hivyo lazima uchukue uvae. The new man. Amen. Bwana asifiwe. Kile kia zamani kimeondoka. Kimotharia kiria, kifujo kile, kimatusi, kiongo, kinyororia, kiwivu, kijitu tu kinatembeaga. Ademono kutirwendeo. Amen. Sasa uvae mtu mpya,
unaofanywa upya,
si mtu mpya tu hivi. Wewe sio unahuishwa na sio wewe unajifanya mpya. Mtu mpya utamvaa, ukubali uvae. Huyu mtu mpya ambaye umevaa anafanywa mpya. Unasikia? Umekubali kumvaa. Naye huyo mpya ambaye umevaa anafanywa upya na
upate ufahamu
anafanywa upya na anafanywa upya, anaanza kupata sasa ufahamu. Amen. Bwana asifiwe. Anapata ufahamu.
sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba,
Oh, hallelujah. Mtu mpya ambaye atapata ufahamu, sio ufahamu wa kawaida. Are you together? Sio ufahamu wa kawaida. Ufahamu ambaye ni nini?
sawasawa
Ambaye ni sawa sawa.
na mfano wake,
Wewe unasikia ni mtu mpya ambaye ni sawa sawa. Are we together? Mtu mpya ambaye ni sawa sawa,
na mfano wake
na mfano wake.
yeye aliyeuumba.
Oh, hallelujah! Ufahamu sio kama wale wako duniani wako nao. Unaanza kuhuishwa, unaanza kuwa na ufahamu usio wa kawaida, unaofanana naye yule ambaye alikuumba. Oh, hallelujah. So I start walking in this world nikiwa na ufahamu wa Jehova. Munaniangaliaga mnashindwa kayo mtu ya gũrũkaga. Ti kũgũrũka, nĩ gũkorwo ndĩ na ũũgĩ ũhanaine na wa Jehova. Na tap kutoka heaven. Hallelujah. Napata kutoka juu, naelezwa kutoka juu, naelewa kutoka juu. I stand in front of brother, automatically I start understanding Niliwauliza tu hivi na kupoa tu hivi. Nikauliza, hebu niulize. And each time I asked the same question. Twice. After that, I have never been called for that conference. But I asked. Uni, Nairobi huku. Hebu niulize swali. Na kwa sababu Bwana alituambia ya kwamba tutaokoka na tutapatiwa msaidizi. Naye huyu msaidizi ni aje? Because I expect them also to teach us. Amen? Nikaona wameangaliana okay. Now that question, when we meet next time, let us also organize to speak of the Spirit of God. Okay? Twice nilijibiwa hivyo. I've never been called to those conferences again. Bwana asifiwe. Because niliuliza hii time, tukaitwa next time, I asked the same question. I think this organizer alinote. So me, hajawahi nipigia simu ama kutumia message ya hizo conferences tena. Bwana asifiwe. But it's a sad bit because most of the time hata tunafundishwa. Speak, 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 speak in the spirit. Ba, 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 da, ba, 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 ba. Roho ndathomagwo. Haleluya. Yeye ndiye anapeana. Na huwezi, hekima ya mwanadamu hakuna mahali inaingilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna. Akabeba watu zamani, Bishop hapa. Zamani tulipokuwa na gari ya tour, kwa ubebwa anabeba watu wengi. Kawapeleka, alikuwa anawapeleka Mombasa. That time I think it was a group of a church. It was a church group. Wale walikuwa kwa basi, ukaambiwa kama wewe ni wa shetani finally. Ile basi walikuwa na bobobobo hapo kwa gari. Wakifundishananga. Ha? Wale walikuwa peleka Mombasa. Okay, that group. Bwana asifiwe. But I remember he was saying finally alipouliza maswali pale, huyo mmoja alimuuliza, hebu nikuulize Mombasa, hebu nikuulize, kwani juu unasikia ukiongea hivyo juu? Sasa alingoja walale nini wanyamaze wote, akauliza huyu mwingine, na sasa hivi na hivi swali, hebu nikuulize hivi. This pastor, I think he was a pastor, I think, akamuuliza, hebu nikuulize, kwa sababu unauliza hivyo, kwani wewe ni wa shetani? Akamuuliza, mimi ni mmoja wa kondoo. Akamwambia mimi ni mmoja wa kondoo.
Mimi ni mwana kondoo.
Oh, mimi ni mwana kondoo. Akamwambia, yani alipomuuliza kwani wewe ni wa shetani, akamwambia mimi ni mwana kondoo. Akaendelea na wakaongea na akaendelea na sasa kudiscuss indirectly, hamuoneshi anajua, lakini anamuuliza maswali ya yale yote alikuwa akisikia wakiongea. Walipofika Mombasa, jamaa alimwambia, utaingia kwangu tafadhali na uje ubariki nyumba yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Because kile alisikia sio kile walikuwa na discuss. Praise the name of the Lord. Na wamejaa mpaka wengine wametoka ni wazungu kwa gari. Na Bwana asifiwe. Haleluya. So wana wa Bwana, wacheni to renew. Wacheni tuwe renewed because amesema nini? Atatupatia nini? Soma tena. Nimalize nini?
Mkivaa utu mpya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Yeye aliyefanya nini? After the image of him that created him. And I put on the new man, which is renewed in knowledge. Which is renewed in knowledge. Atakuwa akituhuisha, atakuwa akirenew ufahamu wake, atakuwa akiendelea akikupatia revelations mpya. Unaendelea ukielewa mambo, unaendelea ukiona wazi. Amen. Bwana asifiwe. Which is renewed in the knowledge after the image of him that created him. After the knowledge of him, nani? Ya yeye ambaye alikuumba. Utaanza kuona, kuelewa, kusikia, because hapo chini anaendelea na kutuambia put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness. Hizo zingine utaenda ukisoma huko nyuma. Bwana asifiwe. Utaenda utajisomea kile Baba anataka ufanye, vile Baba anataka ukae, because sio lazima nikwambie. So long as umeondoa kile cha zamani kimtu, you will be able to walk, na utaanza kuwa na hekima, utaanza kuona katika height nyingine, utaanza kuona mambo zingine, utaanza kuona ufunuo ambaye mtu mwingine hana. Amen. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, wacheni Tuache hicho kimutu cha zamani. Kwa nini? Why do you want to kubaki na kitu cha zamani for the expense of hii ambaye ni ya Mungu? Amen. Why? Kwa nini between the two uchague ambaye inakupatia hasara? Mbona usichague hapa ambaye kuna baraka na ambaye kuna kuinuliwa na kutembea katika hali zingine? Kwa sababu tu ya haya ambaye umeshindwa na kuacha. If you are, kama umeshindwa, mwambie Jehova niwezeshe. Amen. Na unajua genuinely, ukimwambia kutoka genuinely from your heart, atakuondolea. Amen. Bwana asifiwe. Tuondoeni hicho kitu. Tuanzeni kuacha. Amen. I know we can. Mimi siongei jambo ambayo sijui. Ikiwa wewe ni mwongo, hata afadhali usifungue mdomo kusema kitu. Mtu akikuuliza na unajua hutaki kumwambia ukweli, just circumvent tu, usimwambie kitu, then you won't lie, isn't it? Bwana asifiwe. You don't need to tell somebody, hapana, unajua nilichelewa nikafanya nini? Hukuja. Pole, sikuja. Simple. Sio uanze kumwambia unajua nini kulienda. Hey, hey. For what? Bwana asifiwe. Si lazima. There are so many things that sisi huanguka kwa sababu tu ya kutokujua. Tuacheni kimutu kia zamani kikufe. Reke igekue. Amen. Kemone gekue. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, tujivikeni huyo mtu mpya ambaye Baba amesema ataendelea na kutuwekelea wote. Soma hiyo basi ya mwisho tena, na Kikuyu na Kiswahili.
Na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ, ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo,
Ũrĩa werũhagio nginya agĩe na kĩ?
Na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire,
Na ũmenyo, akagĩa na mũhianĩre wao, na mũhianĩre wao.
wa ũrĩa wamũmbire, ũrĩa wamũmbire.
Bwana asifiwe. Kwani hebu niulize, si Mungu mwenyewe alisema? Haleluya. Ati kuna mahali hata Biblia imesema ati Mungu alituita miungu. Bwana asifiwe. Akasema mbingu, the heavens, heaven and heavens ni zake. Lakini dunia alipatia nani? Mwanadamu. Mahali pengine akasema I call you what? Gods. Si amewaita miungu. Haleluya. And that's why he gives you the authority to command. Mkicommand mambo makubwa yanatendeka. Lakini hii miungu haijielewi, bado imetaka kukaa mtu na bado Mungu. Haleluya. Si tuko na brother Yesu na ameketi pale na ni Mungu. Brother yako ni Mungu na wewe ni mtu. Hebu jiulize hivyo. Brother yako Yesu Kristo amekaa pale na ni Mungu. Si ametuambia is our firstborn. Na kama ni firstborn na wewe ni second, third, fourth, 100 born, 100 born ama 1000 born. Si wewe si Mungu? Haleluya. Bwana asifiwe. Na si tukubali basi tuingiane na yeye, tuanze kuona tofauti katika maisha yetu. Amen. Tukubali hicho kimutu kidai, tukufe. Alisema, tunasemanga tukibatizwa ati tunakufa na Kristo na tunafufuka na nani? Tunajivika yeye. How long? How long are we going to remain that way? Tukubali. Amen. And this decision has to come from here. Lazima wewe ukubali hicho kimutu kidai. And me, I want to believe from today onwards, kimedai. In the mighty name of Jesus. And tumefufuka leo. Na tunatembea na tunaenda katika new heights. Hapa mahali tutakuwa na testimony za ajabu za matendo yake Bwana. Mimi sitaki kujua kitu kingine. I'm declaring a new beginning, a new move in the Holy Spirit. May God do it. May it be so in Jesus' name. Amen.